Naam, baada ya safari ndefu hatimaye pia tena nimekuja kukutana na Bi Maombi Bwija. Habari ya siku?
Salama.
Kwanza pole sana kwa magonjwa na mambo mengine mengine.
Ndiyo napo. Ndiyo.
Sasa hivi afya yako inaendeleaje?
Ah, ingali tu afadhali juu ningali mgonjwa mgonjwa, nakuwa tu afadhali kidogo.
Afadhali kidogo.
Ndiyo.
Lakini matibabu bado endelea kupata?
Bangali bananitunza tunza tu.
Okay. Sasa hivi ushatoka nyumbani? Nani hospitali kwa nyumbani sasa?
Ndiyo. Lakini hata niko kunyumba ningali ndaenda tu kwa mganga.
Okay. Sasa nimekuja niko na kiongozi ambaye ana represent TV hapa Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Kiongozi ambaye anawakilisha TV hapa Uvira, na kuna mizigo ambayo tumekuja kukuletea. Kwanza nianze na hii hapa kutoka US.
Ndiyo.
Kuna kina mama kutoka US ambayo ni Nashville, Tennessee. Kikundi cha kina mama kutoka US na Nashville, Tennessee ambacho kinaongozwa na President Faila Fedina, pia yuko Vice President Regina Msembwa na Secretary Chantal Masha.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio wakina mama ambao waliona na kikundi chao chote kwa pamoja wakajipiga piga wakapata dola 660.
Ndiyo.
Wakasema hizi Tanganyika TV mnipelekee kwa yule mama tuweze kumsaidia.
Ndiyo.
Nafikiri mzee ndio utamkabidhi.
Kulingana na jinsi amesema, huo ndio msaada ambao umekuja,
Asante.
Sawa?
ni dola 660.
16.
Ndiyo.
Nafikiri zitaweza kukusukuma na kukufanya upate ile nguvu ambayo unastahili kupata.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakikisha unazitumia kwa mahitaji yako ya mwili na mambo mengine.
Ndiyo.
Sawa. Nafikiri tayari nishakukabidhi mzigo wako. Ulikuwa na nini cha kuongea kwa wakina mama?
Ndiyo. Na mimi nasema asante kwa mama wote, Mungu abasaidie na Mungu ababariki, na bazidishie kwe zilitoka, aongeze ko zingine, na hilo yenye biko nayo basiache. Mungu abasaidie baendelee na baendelee kunikumbuka mpaka pale shida na matatizo azianishia, juu ningali magonjwa na batoto ningali nabaacha huko, hivi nilikuwa jiwaza vile batakula na gisi banaishi, naona sasa vile na mimi kwenye niko nalia tena na niko mgonjwa. Na ndio hivyo basiachie kwangu hata mwingine, bakwe banabakumbuka tu na bakwe na roho ya upendo, Mungu atabazidishia juu mimi sina vya kubalipa, Mungu atabalipa. Asante kwa gisi wananisaidia mwa hii shida.
Na mzee, kuna kingine cha kuongea?
Mimi najua sina cha kuongeza isipokuwa tu ni kumwambia mama kufatana na jinsi ameshukuru, hilo ni la lazima sana, na hao wamama ambao wamejitahidi kwa kutuma huu msaada, vile vile Mungu awabariki.
Ndiyo.
Asante, nashukuru sana. Nafikiri kwa sasa hivi kwanza tuishie hapa, ila kikubwa ni kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo unaweza kufanya kitu na ikamfikia mtu ambaye ni mlengwa zaidi. Unaweza kutembelea page zetu zote za Facebook Tanganyika TV, channel YouTube pia Tanganyika TV. Usikose kusubscribe, kulike na comment na kushare. The one and only in town DJP. Kwa leo kwanza ni share hapa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.